Mara nyingi Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu anakuwa na nia njema ya kuwaachia hawa ambao wanakuwa wamekaa muda mrefu gerezani na wamekidhi vigezo vya kuachiwa huru. Kwa mfano jana nafikiri kuna baadhi 3,000 na kitu wameachiwa, na sikukuu nyingi wamekuwa wanaachiwa kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizopo. Lakini nafikiri wenzetu wanapotoka wanaleta tatizo, na nitoe angalizo na onyo kwa wale wanaotoka kwamba mnapotoka kule wananchi wanawaangalia mnafanya nini. Mnaporudia kufanya makosa inakuwa ni kero kwa Watanzania. Kwa hiyo wakishawachoka, mwisho wa siku wanaamua kuchukua sheria mkononi. Lakini wahakikishie kwamba kama umetoka gerezani kwa msamaha, kuwa mtulivu na ufanye kazi zako kwa mujibu wa sheria. Lakini niwapa angalizo, kwa kuendelea kufanya hivyo, sisi jeshi la polisi tutakuwa na muhali na mtu wa namna hiyo. Sheria zipo, kazi yetu kusimamia sheria, tutakushughulikia tu. Lakini pia wazazi baadaye wasilalamike kuhusu hao watoto wao ambao wanatoka au familia zao zinatoka gerezani alafu wanakuja kusumbua Tanzania. Hatuwezi kucheza mchezo wa kila wakati. Unakwenda, unarudi, unafanya mambo ya hovyo hovyo. Unatoka, unaacha kirago chako, unasema nitakwenda na kurudi, alafu unakuja kusumbua watu. Sasa kama iliyotokea Dar es Salaam juzi, watu karibu nyumba kadhaa zimevunjwa vunjwa, watu wanakamatwa wametoka gerezani. Kwa hiyo makamanda nimeelekeza wale wanaotoka kwa mfano sasa hivi 3,800 na kitu, tupate details zao, wanakwenda kukaa wapi, tufanye follow up. Na if kama inawezekana tuwe na dokezo au dozia ya kuwa na ripoti kwetu, tuwafuatilie kwa karibu. Tunapowaacha bila kuwafuatilia kwa karibu, wanafikiri tumewasahau. Tuna rekodi zao, na wanapokuja kufanya matukio kama haya ovyo ovyo, kwa kweli hatutakuwa na muhali na mtu wa namna hiyo, tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria.
Kwa vizuri eh?